Wazazi wenzangu, kama nilivyosema kabla kwamba uwezo wa Mungu upo, lakini na utaalamu upo. Kwa hiyo imani yangu kwamba nyinyi mtakuwa mabalozi wa utaalamu. Unapokuwa na jirani yako, ndugu yako, mwenzio, muambie yale unayopata unapoattend, unapokuja kwenye mikutano ya aina hii, unapokwenda dispensary na kuambiwa yale mnayoambiwa, fursa zilizopo, kwa sababu wengi wetu huko vijijini wakipata watoto wa aina hii, Mungu anajua, sijui kama wanabaki nao au wanawamaliza. Kwa hiyo waambie hiyo sio mwisho wa kila kitu. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunasema hakuna mkadiriaji mkubwa kama Mwenyezi Mungu. Alichokupa Mungu ndicho amekukadiria, anakuangalia. Huo ni mtihani. Mimi leo nina furaha sana kuona watoto wana afya, wanacheza. Tuko kwenye mkutano lakini mmoja yuko so happy kule, anacheza na vyake, hana habari. Unaona, pengine mamake ana lakini hiyo ndo furaha yetu wazazi, sio? Hiyo inamaanisha kwamba mtoto yuko healthy, anacheza, ameshiba, anatunzwa vizuri. Kwa tafadhalini, watunzeni watoto wetu vizuri. You never know. Ulimwengu unakwenda na kubadilika. Utafika pahali watoto hawa watakuwa wana kitu chao cha kufanya, na pengine ndicho kitu ambacho kitakuja kukusaidia we mzazi baadaye. Wazima wasikutizame, atakachofanya huyo kije kikufae baadaye. Kwa hiyo watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, tuwapokee katika fomu yoyote tunayopewa. Tafadhalini sana nitunzieni watoto. Hao ni watoto wenu, lakini watoto wangu pia. Nitunzieni sana. Lakini nami niwaahidi kwamba serikali itafanya kila inaloweza. Kwanza kuhakikisha matunzo ya watoto. Waziri amesema hapa tumeongeza bajeti kutoka ilivyokuwa mpaka bilioni 11. Lengo letu kila mtoto wa aina huyo afikiwe na huduma fulani ya kumweka vizuri, ya kumpa lishe bora, ya kumpa dawa zake. Hilo ndio lengo letu serikali, na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nanyi wajibikeni upande wenu. Katika hotuba yangu nimewataka wataalamu wawajibike, tuzuie, wawajibike, lishe nzuri iende kwa watu, lakini nanyi wajibikeni kwa upande wenu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.